Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kuweka AVS na contactor ambayo tumejua hapa kwa mteja stima inapanda juu sana na inateremka, na sababu hapo na load kubwa kwa nyumba ndio maana tunatumia hii contactor. Ingekuwa ni load kidogo tungetumia hii peke yake, lakini sababu ni nyumba kubwa na iko na load kubwa ndio tunatumia hii. Sasa hii tutatumia hii flex. Hii flex ni ya controls, kwa hivyo hatuhitaji waya kubwa, ni ya kuingia hapa na kucontrol hii. Kwa hivyo nakata kiasi yake, unaitoa ngozi. Sababu hii nyeusi haina nguvu sana, naikata. Tunatumia hii ambayo ni ya brown na blue. Brown na blue. Sasa ikiwa hivi, naitoa ngozi vizuri. Pia hii unaitoa ngozi vizuri, unaikunja. Pia tuhitaji waya kubwa sana, sababu hii ni ya kutuambia moto imeenda chini sana ama imerudi chini sana. Sasa unakuja hapa ukiangalia imeandikwa live in. Sasa hii unaingisha live in, hii ndio itatuletea moto. Hii ndio itatuletea moto ambayo itatuambia kama moto iko juu itakata, na kama moto iko chini itakata pia. Kwa hivyo unafunga hii ambayo ni neutral yako, unaifunga hapo. Unaifunga hapa mahali imeandikwa neutral, na unahakikisha imeshika kabisa. Unahakikisha imeshika kabisa. Alafu nayo hii ambayo ni live yako, mahali imeandikwa live in, unaifunga hapa na unahakikisha inashika kabisa. Unahakikisha inashika kabisa. Sasa hii tayari tumeshikanisha moto ambayo italeta kwa AVS. Sasa tunafunga waya ingine hapa. Hii waya ni ambayo itaenda kwa contactor. Hii waya ni ambayo itaenda kwa contactor. Hivyo unaitoa ngozi vizuri namna hii. Hii ni ambayo itatupea moto kwenda kwa contactor. Naona hii nyeusi si mzuri, ndio maana inatoka hivyo. Sasa tunatumia blue na rangi ambayo ni ya brown namna hii. Hizi mbili ndio tunatumia. Tunawachana na hii nyeusi. Sasa ikiwa hivyo, hizi waya mbili ndio zinatoa kwa AVS na ndio zitaambia contactor kwamba moto inatosha ama moto haitoshi. Namna hii unazikunja vizuri. Sasa hizi ndio unafunga kwa mahali imeandikwa neutral out. Ukiangalia hivi, nafunga mahali imeandikwa neutral out. Sasa ndio hii neutral yetu tunaifunga hapa, unahakikisha inashika kabisa. Na unakaza kabisa.
Na kisha unafunga live yako ambayo ni pande hii mahali imeandikwa live out. Ukishafunga namna hiyo, hapo tumemaliza sasa. Tena una strip pande hii ingine. Hii ndio itakuwa inaenda kuambia contactor kama inawaka ama inazima. Hii haihitaji waya kubwa sababu ni ya controls tu. Kwa hivyo unavuta namna hiyo. Hii nyeusi tunakata, tunahitaji tu waya mbili. Tunahitaji tu waya mbili namna hiyo. Sasa pia pande hii una strip namna hiyo, na pande hii una strip namna hiyo. Ukishamaliza unakunja waya zako namna hii na hakikisha ziko sawa. Sasa ukikuja pande hii, kwanza unashikanisha hapa, una loop. Kuna hii ambayo ni live 1 na live 2. Ili iwe ina nguvu unashikanisha zote mbili. Sasa hapa kwa live 1, hapa kwa live 1 na live 2 tunashikanisha ili iwe na nguvu sana. Nafungua namna hiyo. Na pande hii pia unafungua, sababu hapo ndio tutafunga live yetu. Sasa ikiwa namna hiyo, hii yetu una loop namna hiyo, sababu ni single phase. Na loop namna hiyo. Na hii ambayo ni live yetu ambayo italeta moto, hii live yetu ambayo italeta moto unashikanisha na hii ingine, hii loop ingine namna hii. Nitaifunga vizuri, hii ni kukuonyesha tu, unashikanisha. Unashikanisha namna hiyo. Ikiwa hivyo, hiyo ni kukuonyesha hii ni live na hii ni live. Sababu ni single phase, tunatumia hii line moja. Sasa neutral yetu tunafunga hapa. Sasa neutral yetu inateremkia hapa. Neutral yetu inateremkia hapa. Neutral yetu itateremkia hapa. Sasa hizi ndio ambazo zinaingia kwa nyumba. Hizi ndio ambazo zinaingia kwa nyumba. Halafu hapa chini pia tuna loop pande ambayo imeandikwa T2, T2, T1 na T2 pia tuna loop hivyo. Sasa vile nilisema hapa ndio zinaingilia live 1 na live 2, ndio live yetu inaingilia. Alafu hapa kwa T1 na T2 ndio live yetu inatokea. Live 3, EL3 tunaitumia kama neutral na T3 ni kama neutral ya kutoka, sababu huwezi weka neutral huku huku, hapa ni mahali ya kucontrol contactor. Sasa hapa chini pia vile tuliloop kwa L1 na L2, hapa chini T1 na T2 pia tuna loop hivyo hivyo. Na loop namna hiyo. Sasa nipendue ndio uweze kuona vizuri, lakini hizi ni za kutoka.
Unakaza. Alafu live yetu ya kuingia, hii ni sababu ya demonstration ama sababu ya kuonyeshana, lakini hizi waya tutazikunja tukienda kuifunga ili zishike vizuri, hatutaziweka hivi zikiwa hivi. Hii ni sababu nawaeleza tu. Sasa unaishikanisha hivyo. Sasa hizi ndio za kuenda kwa nyumba. Sasa neutral yetu inaingia hapa kwa T3. Kwa T3 ndio mahali neutral yetu inaingilia. Nafikiri nimeeleza vyema kabisa. Sasa ikiwa hivi, hizi ni za kucontrol ambazo zinaingia, hizi ni za kwenda kwa nyumba na hizi ni za kuingisha kwa contactor. Alafu hizi zinaenda kwa nyumba. Sasa hii ambayo tunarudi kwa hii, hii itachukua moto hapa live na neutral, itachukua moto kwa hii circuit breaker, alafu na hizi zitaenda kucontrol hii contactor yetu. Na hii contactor yetu inakontroliwa namna gani? Hapa kuna mahali imeandikwa A1. Ukiangalia vizuri hapa imeandikwa A1, A1. Hapo kwa A1 ndio tunafunga kwa A1 hapa ndio mahali tunafunga live yetu. Hapa kwa A1 ndio tunafunga kwa live yetu. Imeandikwa vizuri sana A1. Alafu ama imeandikwa A2, hapo ndio unafunga neutral yetu. Hapa A2 ndio unafunga neutral yetu namna hiyo. Na hakikisha imeingia vyema na unakaza. Sasa hii ikiwa hivyo, tumemaliza wiring yetu. Sasa hii moto ikiwa ni kidogo kutoka kwa kampuni ya stima, ikiwa kidogo itaambia hii moto ni kidogo, na hii itajizima. Hii ikizima, ikiona moto ni kidogo itazima hii moto isiende kwa nyumba kuchoma vitu. Na moto ikiwa mingi pia hapa tutaonyesha vile tuna set kiwango ya moto ambayo tunataka ingie. Moto ikiwa kidogo sana itazima bado hii. Moto ikiwa mingi, ikisense moto ni mingi, inazima hii moto ambayo inaenda kwa nyumba. Hii tumeiweka kwa sababu ya uzito ya vitu ambazo ziko kwa nyumba. Sasa tunaenda kuifunga kwa meter box, alafu nitawaonyesha vile iko. Sasa ukiangalia hivi, hii sasa tumemaliza kufunga vile nilikuwa nimeonyesha hapo awali. Sasa tutawasha hizi zote, alafu tusikie hii itahesabu, alafu itachukua. Sasa kwanza tunawasha hii ni ambayo kata tumetoka kwa mita, alafu hii ni main. Main mita italia kwa sauti tujue imechukua, hiyo imechukua, alafu utaona hii inahesabu. Hii inahesabu, alafu hiyo contactor inaingia namna hiyo. Ukizima inaachilia kumaanisha moto inatosha. Tunawasha tena, hii itahesabu. Sasa hii ndio unaona inahesabu hapa chini, hapa inaonekana vizuri, alafu hii itachukua. Imechukua. Sasa vile imechukua hivyo ni kusema moto imeenda kwa nyumba. Like and subscribe ili uende kuweza kuona video zetu zingine. Asante.